Kwa hivyo usilete mzazi chini, usiangushe matarajio ya mzazi. Sawa sawa? Yes. Tafadhali tuvumilie vile tumekaa hiyo miaka 8 primary. Kwanza wasichana wako hapa, hebu wapigiwe makofi tafadhali. Girls wale wako hapa, congratulations na Mungu awabariki sana, kwa sababu mara nyingi watu wafiki 8 mahali pale katikati, mtu ameenda amekaa nyumbani, amekuwa na mtoto mwingine, ni mtoto amekuwa na mtoto mwingine. Lakini nyinyi ni mzuri, wasichana mmevumilia, na tafadhali isikuwe ni kwamba secondary ndio mtalemewa. Endeleeni na hiyo bidii, mumalize secondary. Kuna nafasi nyingi za kazi zinawasubiri, inategemea tu na bidii. Inategemea na nini? Bidii. Na bidii. Kwa hivyo tafadhali tu focus. Jamii yetu inatarajia watu kama nyinyi. Kuleta mabadiliko katika hiki kijiji kinategemea bidii yako. Sawa sawa? Yeah. Kinategemea na vile umechukua maisha na vile umejibidiisha. Hiyo ndio ambayo inaweza leta maendeleo katika hiki kijiji. Lakini ukianza kukaa mtu wa kijiji kijiji hapa tu, unakaa kaa hivi hivi tu, hauna mpango, eh? Unakaa kaa tu hivi hivi. Hata ile wakati unasubiri kwenda secondary, usikae tu idle. Kama kuna mifugo ya kusaidia mzazi kuchunga, nenda chunga. Kama kuna kabiashara kwa kusaidia mzazi, saidia. Kama kuna shamba ya kulima, enda saidia mzazi kulima. Usikae idle tu hapa kwa kijiji, kufuatana fuatana na group ambazo zilipoteza focus, watu ambao walipoteza mwelekeo na wewe unataka kufuatana nao, hata utapoteza mwelekeo. Kwa hivyo tafadhali angalia mbele, angalia nafsi yako, sema wewe unataka maisha gani? Sawa sawa? Kwa hivyo jiangalie wewe mwenyewe, usiangalie watu. Wasichana saa hii mnakuwa innocent, mkitoka nje kule mnaanza kuona zile simu kubwa kubwa, unaona slay queen, unaona vile wanapost picha, unasema hata mimi nataka kuwa kama huyu, huyu ako kwa simu huyu. Alafu sasa unaanza kutafuta hiyo maisha na shortcut. Unatafuta hiyo maisha na shortcut, alafu masomo yako, focus yako yote inaishia hapo. Kwa hivyo tafadhali jiangalie wewe binafsi, useme uko na safari ndefu. Ni hatua ya kwanza tu umemaliza, kuna hatua nyingine secondary, baada ya secondary iko college, iko university. Sawa sawa? Kwa hivyo sasa focus. Mambo hayo, mambo mengine tu ya maisha mtayafikiria baada ya kumaliza college, university na kuendelea, ama wakati umeajiriwa. Sawa sawa? Ndio wakati huo sasa ufikirie mambo mengine. Sawa sawa? Kwa hivyo yangu ni hayo. Naomba mkuwe very focused, muendelee na bidii. Si wakati wote mnaweza pata mtu wa kuwapatia ushauri. Kwa hivyo ukipata ushauri kama hiyo unachukulia very serious. Sawa sawa? Kwa hivyo asanteni, Mungu awabariki, mkuwe watu wema, isifike wakati ambapo mnapitana na sheria. Chunga sheria sana, si ndio? Usije ukakutana na maofisa huko wrong side. Kwa hivyo fuata sheria. Yangu ni hayo, Mungu awabariki.
Habari zenu. Wacha nianze kwa kuwapongeza nyinyi wote kwa kuweza kumaliza shule ya msingi, si ndio? Kwanza zaidi nipongeze wasichana, hata korona haikupita na nyinyi, si ugonjwa, lakini kuna mambo mengine wengine walipita na hiyo korona. Hata ile shule mimi nafunza kadhaa wamefanya mtihani wakiwa akina mama. Si mmoja, wengi, lakini nyinyi na mmekuwa watoto wazuri na bado nyinyi ni watoto. Mkitoka hapa muendelee mkiwa watoto mpaka mkimaliza form 4 ndio mtakuja kuwa raia. Wengine wanatoka hapa wakifikiri eti raia sijui nini, wanajiita aje, watu wazima.
Watu wazima.
Bado tu mpaka mmalize form 4. Alafu hii period kabla muende secondary, kuna mambo mengi huwa yanafanyika. Wasichana, kuna shule ingine nilisikianga inaitwa hapo shule ya kina mama. Sijui, mimi sijajua vizuri, lakini huwa nasikia tu shule ya kina mama. Watu wanamaliza 8 wanaenda wanapata watoto, alafu wanataka kurudi tena secondary. Hiyo ni stress kubwa.
Stress.
Saizi hata sisi tu, yani ni stress tunapitia kwa sababu uko na shughuli hii na mtoto hapa, lakini sasa wewe umepewa tu nafasi ya kusoma, unataka kuruka stage. Kwa nini uruke? Pita stage yako yote. Ukirudi hapo, hata kama ninasema niko na stress, najua kuna mtu nimemwachia, ako salama, ako na chakula, Lakini wewe ukipata, si unapea mamako stress na mtu mwingine.
Mm.
Na kitu kingine ambacho kitawasaidia, unaweza kuwa unasoma vizuri, upate hata kazi, si wasichana peke yao, hata wavulana, lakini tabia yako kama utaangalia, unaweza pata hata hiyo pesa na isikusaidiwe na kutesa. Leo asubuhi nikitoka na bike, kuna mtu fulani alijirusha kwa barabara akalala kama amekufa. Mtu wa bike akaniambia ati huyo ni kawaida yake, anavuta bangi zake na muonyesha yeye amekufa na amelala across kwa barabara. Saizi hayo mambo ni mengi mengi mengi, kuna vitu vingi wanafunzi wamejiingiza kuvuta. Wengine hata huko kule kwetu naona sijui kuna kitu kinawekwa kama asugi huku kwa mdomo, nafikiri ni hiyo.
Eh. Kuber. Ndio Kuber ama? Eh, mwalimu.
Wanaweka ndani ya mdomo, na hii mambo yote ni kuweka virus kwa akili yako. Kuweka virus, maisha yako tu yatakuwa yanaharibika. Ile utazingatia ni kuwa vile saizi nimewaona nyinyi ni watu mnaweka Mungu mbele. Wacha muwe watu wa kupenda Mungu, uishi maisha balance. Uko na Mungu, uko na masomo na unaishi maisha mazuri, si ndio?
Yeah.
Lakini ukianza kujiachilia, waanze kunywa chang'aa, utakuwa useless kwa hii kijiji. Boys, ndio uanze kusema unataka kutest kila kitu kile kinaliwa na wengine, utaishi maisha useless.
Where is your mask? Mask. Mask.
Kwa hivyo zingatia mambo ya Mungu ndio uishi maisha yako vizuri, na pia masomo yako vile utaenda secondary, Mungu atawasaidia, mtapita.
Have mask. Umetupa mask. Haipa. Video inakuonyesha una mask. Jen.
Usipate wengine mambo wanafanya ufuate, ishi maisha yako vile unaamua unataka kufika wapi, especially community yetu.
Video inaonyesha una mask. Aweyate. Hana mask. Oi, oi. You're not telling me there's danger.
Watu wanafika mahali fulani, hata riziki yao itawasaidia, tayari wameharibika vibaya sana, kwa sababu sisi tunafuatanga mambo ya watu wengine. Atodolo lwa male kuna kama hiyo ndio swali. Atodolo lwa male ya bangi, hiyo ndio swali. Wasichana wanaona boyfriends na kila kitu ndio mzuri, wanaingia hapo, watoto watoto watoto. Hiyo ni kitu kibaya. Sasa ogopa Mungu, ishi maisha yako, usifuate mambo ya watu wengine, sawa? Mimi nawatakia kila laheri maishani. Mungu awasaidie. Siku nyingine tutakutana tu mahali mkiwa watu wazuri sana. In fact kuna msichana juzi Franco tulikutana naye, ni wale walimalizanga ni 2015 ama watu wa Daba. Alikuwa amemaliza form 4. Aliniona town, hata alisahau kama kuna mambo ya corona. Alikuja akanihug, alifurahi sana. Kwa hivyo mkae, tutakutana, tukikutana huko sasa tutafurahi mkiniona kwamba nilisimamia mtihani wenu siku moja, na wewe umemaliza na una matokeo mazuri, unatafuta ID, tutafurahiana sana, si ndio?
Mm.
Tutaagiana na furaha, na ukitoka hapo uanze maisha yako vizuri. Muwe na siku njema.
Asante.
Jambo. Pigia walimu tena makofi kidogo. Asante. So nikianza kwa wageni, mi naitwa Godfrey Elimli. Nafikiri wageni ni wawili kwa wawili watatu hapo kwangu. Hao wengine tumejuana nao.
Mm.
Mbati namjua, mwalimu tunajuana, Julius ni my family. So ni kama hao watatu tu ndio wageni na I thank God si mgeni sasa, nimejulikana.
Mm.
So yangu ni ya kwanza ni kuwashukuru kwa hii exercise ambayo mnafanya kumaliza mtihani na kumaliza the first step ya education. Si tumemaliza shule, bado shule hata hujaanza.
Mm. Mm. Mm.
Hii ndio the first step kumaliza.
Hii ni
Na as I introduce myself, I am one of the board of management ya hii shule. So I'm proud to be here na I'm representing my chairman kama yupo hapa.
chama.
So mimi ndio na represent, nitaongea kama chairman.
Mm.
So ile ningependa kuambia nyinyi, nishasema hii ni the first step ya education. Imeanza na mmemaliza first step, kuna the second, third na fourth step. Bado iko mingi.